Nina mambo machache ya kusema. 2015 tulichaguliwa kuwa madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwepo mimi Julius William Mwavilenga. Katika halmashauri ya mji tulienda vizuri kabisa kwa utaratibu, kila mtu akigombea kata yake kupata maendeleo. Mheshimiwa Mponzi alikuwa ni mmoja kati ya madiwani walioleta maendeleo katika kata ya Majengo. Kweli si kweli? Kata ya Majengo ilijengwa kwa mipango. Katika halmashauri yetu ni mji uliowekwa kwa plani. Mji ule ulikuwa umetengenezwa barabara, lakini barabara zilikuwa hazijalimwa. Kweli sio kweli? Lakini leo Majengo ndio walioongoza kulima zile barabara. Ndugu zangu, nataka niwaambie vitu vya haraka ambavyo tutakuwa tunakwenda navyo na kujifunza. Baada ya kuona maendeleo yale yanakwenda kwa kasi, wenzetu wakaingia roho ya korosho. Sema roho iliyopinda. Mwavilenga Sogea aliomba kituo cha afya, ndio diwani wa kwanza kuomba kituo cha afya katika halmashauri ya mji wa Tunduma ili kisaidiane na kituo cha afya hapa. Nilivyokwenda kwa mkuu wa wilaya kuomba greda lisembue, walisema wewe ni msaliti. Hivi Chadema walinituma kufanya nini? Lakini Mheshimiwa Mponzi aliposikia diwani wa kata ya Sogea anakwenda kujenga kituo cha afya, huyu jamani tatizo. Niliona mpaka ajabu kwamba kweli huyu diwani anataka maendeleo. Alienda mpaka polini huko jirani na Chipaka, anasema kwa kuwa kituo cha afya nilikikuta, nataka nijenge na mimi dispensary. Leo niwaambie, niseme nisiseme? Atasema mwenyewe amefanyaje mpaka wale wenzangu wanalalamika. Lakini Mwavilenga alipokuwa anadai daraja linalounganisha kata ya Kaloleni na kata ya Sogea na kata ya Mpande, daraja linaitwa Mamboleo. Nimepiga kelele kwenye halmashauri, nimejenga hoja. Ndugu zangu wamekaa na mwenyekiti wa halmashauri kikao cha usiku, wamesema huyu mtampaisha, ni afadhali tumnyongere mbali daraja liende kata ya Makambini, limejengwa kwenda pale Machinji, ukiona pana zizi pale ng'ambo, pana kastendi, pana zizi, wakahamisha daraja. Nikaona hiki kitu sio cha kuvumilika. Kwenye kituo cha afya nimelagaiwa, na kuja tena kwenye daraja hivyo hivyo. Ndugu zangu, leo anayesema Mwavilenga amechukua fedha, nilikuwa na duka kubwa, nilikuwa na fedha na chenji kuacha nikiwa Chadema, lakini nilifilisika nikiwa huko huko nikiwa naigombea Chadema. Pamoja na yote ya kuwaletea maendeleo wananchi wa kata ya Sogea, nikihamasisha na kata jirani za wenzangu ili tupate maendeleo, tujenge maendeleo yaliyo bora katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Wakaingia wakaweka kikao usiku kwa mbunge, huyu kijana usipoangalia atakuwa mbunge, fanya kitu mkuu. Nikafika kwenye kikao, wameweka kikao pale Hanimuni, wanasema wewe ni msaliti mkubwa, unatakiwa ujieleze, kila tunachosema wewe unapingana na sisi. Nikasema ndugu zangu, leo kama na noma na iwe noma, kama ni chama chenu na kiacha. Nataka niwaambie mnaosema tumenunuliwa, laana iko juu yenu. Tulijiunga Chadema kwa hiari, tumeona ubovu, tumejiunga Chama cha Mapinduzi kwa hiari yetu. Mheshimiwa Mponzi, niseme leo uko hapa kwa kazi na elimu uliyo nayo, ulitakiwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Uongo sio kweli? Nani anayejua uwezo kuanzia mbunge mpaka diwani wa mwisho? Nani anayejua? Form 6 tunaye moja tu. Wanaofuata akina Mwavilenga ambao wamejiendeleza kwa akili zao, lakini aliyekwenda darasani kwa elimu ya kweli ni Mheshimiwa Mponzi. Niseme nisiseme? Tukasema kwa kuwa tumechagua mwenzetu wa darasa la wengi, alafu sio darasa la wengi, niseme nisiseme? Mwakajoka ameishia darasa la 4. Yeyote anayepinga awe wa Chadema awe wapi, anitafute, tutafute vyeti vyake, Alimaliza darasa la saba wapi? Ila sisi Chadema tuna vifua. Wakati tuko kule tulikuwa tunafichiana siri. Wanaposema darasa la wengi, naye akasema na mimi darasa la Mwavilenga. Niseme nisiseme? Lakini alisema darasa la Mwavilenga hakujua mwenzake najiendeleza kisomo changu, tutakuja tuonyeshane vyeti huko mbele. Nataka niwaambie, tukasema kwa kuwa mtu wa darasa la wengi atakwenda bungeni na wananchi wamekubali, hakuna shida. Sasa wewe uliyesoma form 6 tukuweke wapi? Tukasema jamani, madiwani tukae wote, tuache wivu, tunataka kuwaletea maendeleo watu wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Niseme nisiseme? Tukasema ili lugha angalau tusije tukatafuta mkalimani, basi mwenyekiti wa halmashauri atakuwa Mheshimiwa Mponzi. Wote madiwani wakasema sawa. Akaja jamaa yetu ambaye ana matatizo mno, akaitisha kikao cha usiku, akasema naomba mimi darasa langu la saba mkimuweka mtu wa form 6 manake mtakuta ubunge mwakani tena sina, akizungumza 2020. Sasa jamani, tuende na watu kama